Kipindi ambacho kina lengo la kukuelimisha mzazi, mwalimu, mlezi, kaka ama dada, hasa kwenye malezi ya kijana wako, mwanafunzi wako, hata mdogo wako pia. Kuna vitu vingi ambavyo jamii inatuzunguka, vitu kama udokozi, wizi, panyarodi. Kitu gani tunakosea? Mzazi, una mahusiano mazuri na mwanao? Mwalimu, mahusiano yako yakoje na mwanafunzi wako? Meza ya Funzo itakufundisha yote haya. Mimi naitwa Lucy John Bosco. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Dr. Ezekiel A. Kyogo. Huyu ndo atakuwa mhamasishaji ama mkufunzi wetu katika kipindi hiki. Usisite kutufollow Instagram @MezaYaFunzo, Facebook na Twitter, like na follow pia Meza ya Funzo, lakini YouTube ambapo huko ndo utaweza kutuona live kabisa Meza ya Funzo. Karibu.
Asante sana.
Salama?
Salama kabisa kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri kabisa kabisa.
Kwa nini Meza ya Funzo?
Kama nilivyokwisha tambulishwa, mimi naitwa Dr. Ezekiel Kyogo. Meza ya Funzo, meza hii ni kwa ajili ya jamii, inahitaji maarifa mbalimbali. Na kwenye jamii tulivyo, wanasema kila binadamu ni pekee. Yaani ni unique, hafanani na mtu mwingine. Kama hafanani na mtu mwingine, hata vitu alivyo navyo ni tofauti na mtu mwingine alivyo navyo. Na ndio maana elimu inahitajika ili kushare interest, tunaziunganisha sasa kwamba kile unachojua wewe mwingine anapaswa akijue, kile usichojua wewe unakijua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii kwenye mambo mbalimbali, hasa hasa kwenye mambo ya familia, malezi kwa ujumla wake.
Ya familia.
Tutakwenda mbali zaidi kwa sababu jamii ili uweze kuishi kwenye jamii ni lazima utoshee kwenye mambo ambayo yapo kwenye jamii ili aweze kufanya uweze kuendelea kuishi kama mwanadamu.
Sawa sawa. Umesema kila jamii ina upekee wake na kila mtu kwenye
Kila mtu ana upekee wake, hata jamii pia ina upekee. Sawa sawa.
jamii ana upekee wake.
Yeah.
Sasa hapa kwenye upekee tunaongelea upekee wa aina gani? Kwa sababu kuna mwingine pia upekee wake ni kuwa mwizi, udokozi ndio upekee wake.
Ni sahihi sahihi.
Sasa tukiongelea upekee, jaribu kutunyambulishia hapa.
Yani ninachozungumzia upekee hasa kitabia, kifikra, kimatendo, yani hafanani na mtu mwingine. Wataalamu wanasema ile uniqueness. Yeah, ikiwa hivyo hata kwenye deviation ya hizo behavior ya nini, kila mtu anayo kwake. Unaelewa? Ndio maana nazungumzia ni pekee. Sasa kwa sababu ya upekee wa kila mtu, ndio maana binadamu tunahitajiana. Ndio maana kunatakiwa kuwe na meza ya funzo. Sawa? Meza ya funzo ambapo kama hili ulijui utajifunza kutoka kwa mtu mwingine au utajifunza kutoka kwa wataalamu. Na ili uweze kusurvive au kuishi kwenye jamii, kutoshea yani kufiti, ni lazima ukubali kujifunza, kurekebishwa. Kwa hiyo ndio maana hivi leo tuko na meza ya funzo kwa ajili ya kuirekebisha jamii ili irudi kwenye mstari.
Mimi nakurudisha nyuma. Bado nipo kwenye upekee. Umejaribu kuchambua upekee kitabia, kifikra, kimawazo, lakini huu upekee kwa namna moja ama nyingine unadhani hauwezi kuleta migogoro kwenye jamii inayotuzunguka ama kwenye familia kwa sababu tu ya upekee fulani?
Ndio. Ndio. Ni sahihi. Ya, na ndio maana nasema kwamba upekee kwa sababu alicho nacho huyu sio alicho nacho huyu. Interest ya huyu sio interest ya huyu. Anachokiwaza sio anachokiwaza. Ndio maana migongano kwenye jamii inatokea ni kwa sababu hiyo, kwa sababu ya tofauti tulizo nazo. Umenielewa? Na ndio maana unaona hata kwenye masuala ya mahusiano. Unajua mtu kwamba mtu anakasirika tu, huyu bwana tabia yake sio hivi, hapana. Lakini tukumbuke kwamba kila mtu ni pekee.
Kila mtu ni pekee kwenye namna yake.
Unapokula wewe chungwa ukasikia testi yake hii, atakapokula mwingine analisikia vingine. Ndio maana mtu anamwambia hicho kitu mbona nakisikia kichungu? Anamwambia mbona mimi nasikia na sukari yake nzuri. Lakini hivyo ndivyo binadamu alivyoumbwa. Ameumbwa peke yake. Sasa kwa sababu ya upekee huo tunatakiwa kushare maarifa. Ndio maana leo tuna meza ya funzo. Kuna kitu utakuwa unakijua kwenye malezi, kuna kitu utakuwa hukijui. Lakini kuna kitu kingine unatakiwa uongeze kwenye maarifa mengine, kwa sababu tutazungumzia hata maarifa mbalimbali ya mahusiano na nini huko mbele, tutajenga katika mambo mengi. Ndio maana tukasema sasa tunakuletea meza ya funzo.
Bado nipo kwenye upekee, imekuwa ni kitu ambacho kimenivutia sana.
Kuna kitu kinaitwa mob psychology.
Ndio.
Sawa, kikundi cha vijana zaidi labda watano ama zaidi hata watano.
Yeah.
Katika kikundi kile kila mmoja na tabia yake ama kila mmoja na upekee wake, sawa.
Sawa sawa.
Na mara nyingi hii mob psychology sijawahi sikia kwamba imeleta positive impact katika jamii, hata mashuleni pia.
Ndio. Yeah.
Sawa, unaiongeleaje?
Sasa nazungumzia mob psychology, na maana sasa hapo kuna kushare interest. Sisi tunazungumzia kushare interest kwenye mambo mazuri. Ni kwamba kila mtu ana tabia ya kwake, lakini hawa wanapokutana pamoja na kukaa pamoja, tayari wanashare vitu vibaya. Vile vitu sasa vinawaunganisha. Wanaweza kawa na kila mtu ana tabia yake, lakini yako mambo ambayo yanawaunganisha pamoja. Inawezekana labda tabia ya uhalifu. Sawa?
Ndio.
Unaona kuwa huyu ana tabia yake, huyu ana tabia yake, lakini unapofika kwenye masuala ya matukio ya uhalifu yanawaunganisha. Kwa hiyo pale wanakuwa na mob psychology. Lakini bado kila mtu ana ni peke yake. Umenielewa? Hata katika upembuzi wa kuwaza kila kitu, lakini wanaungana. Ndio maana tunazungumzia sharing. Sasa hapa tunazungumzia masuala ya training kama mafunzo, kuielimisha jamii katika mambo mbalimbali. Na hasa tunalenga kwenye malezi kwa sababu msingi wa malezi, kama binadamu akijengwa katika uadilifu toka chini kabisa kule, ndio leo tungeweza tukapata viongozi bora, viongozi sahihi, wanaojitambua, wanaojua utu, wanaojua kukataa mabaya, wanaojua kutoiba, wanajua uzalendo, wanajua kutumikia taifa. Lakini tunapata tabu sana katika nyakati hizi, labda hata ukitaka kufikiria kwamba ni nani atakuwa kiongozi. Kila mwaka ukifika watu hivi, ni nani atachukua ile nafasi? Ni kwa sababu tumepungukiwa, kumekuwa na mapungufu mbalimbali. Sasa ili kujenga haya mapungufu yote yakakaa sawa, ndio maana tukaona tukuletee meza ya funzo. Tutakuwa tunafundisha mambo mbalimbali kuhusu malezi, kuhusu uadilifu, ili sasa tuwe na sharing, tuwe na umoja, tuwe na saikolojia ya pamoja katika kujenga jamii bora, kujenga taifa bora, jamii yenye kukua na kuendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye nchi ambazo zimeendelea kuna familia ambao wanasema kwamba kama kuna watoto watatu, mmoja akawa na utofauti, wanamuita is a special kid. Sawa, labda atakuwa ni mtundu sana, yani huo ndio upekee wake, ni mtundu sana kiasi kwamba unaweza ukaleta simu, yeye akaifungua simu yote akaiharibu, lakini akairudisha tena. Na watoto kama huwa wanakuwa wanawekwa kwenye uangalizi mkubwa sana, na muda mwingine wanakuwa wanaendelezwa vile walivyo. Kama mtoto huyu pekee wake ni labda anaharibu kitu lakini anakitengeneza na kinakuwa zaidi, yani kizuri zaidi hata ya vile. Lakini tukija nyumbani sasa hapa Kitanzania Tanzania, mtoto mtundu wa hivyo, baba ameleta calculator pale, ataifungua, ataifanya, ataiharibu nini, badala ya kumwangalia kwanza mpaka mwisho wake, mtoto anapigwa. Inakuwaje sasa? Yani kwenye huo upekee wa hivyo tunafanyaje?
Yaani kiupekee wa namna hiyo kama tunavyoongea, kama wenzetu wanavyofanya. Na ndio maana hapa tunafikiri kwamba kuna muhimu sana mzazi kujua saikolojia ya mtoto wake, kujua talent na vipaji alivyo navyo ili kuweza kumwendeleza. Lakini pia mzazi unatakiwa ufahamu ni vitu gani vibaya ambavyo hivi vinaweza vikamwangusha katika maisha yake. Kwa hiyo lazima uanze navyo mapema. Kwa hiyo tunapozungumzia katika uchambuzi wa kubaini sasa mtoto yuko hivi, ana tabia hii, ana tabia hii, itakusaidia wewe kujua hivi ni vitu vizuri vya kumwendeleza. Kwa mfano umezungumzia swala anaweza kabomoa kitu akakitengeneza kikafanya kazi. Huyo ni scientist. Na hasa katika ulimwengu wa viwanda huu tunaokwenda nazo, kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza kuhusu masuala ya Tanzania ya viwanda, watu kama hao tunawahitaji sana. Kwa hiyo ni lazima tuwaangalie watoto wetu toka chini. Si kama kweli Watanzania hawana uwezo wa kufikiri wala hawana wabunifu. Tuangalie sasa tunapotea wapi kwenye kuangalia talent za watoto wetu, au kila wanachofanya tunawakemea. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vizuri sasa mzazi kufahamu saikolojia ya mtoto wake, namna gani aweze kwenda naye, namna gani aweze kumrekebisha, vitu gani vizuri ambavyo mzazi anapaswa kuviendeleza kwa mtoto wake, ni vitu gani vibaya anapaswa kuvikemea.
Unajuaje saikolojia ya mtoto wako? Ama kwanza neno saikolojia lina maana gani kabla hata tujaenda kwenye kujua saikolojia ya mtoto?
Tunachozungumzia kujua saikolojia, saikolojia inahusisha masuala ya mind, inahusisha connection yake pia iko kwenye behavior. Hivi vitu vyote, vitu vile ambavyo vinakuwa accompanied Vinavyokuwa accompanied na mtu, vinavyoambatana na binadamu katika maisha yake, vinavyopelekea kumfahamu mtu alivyo. Ndio tunaweza kuzungumzia kitu kama hicho kitaalamu kwamba ni saikolojia. Unadili na akili, ufahamu, unadili na tabia.
Akili ya mtoto.
Ha? Hivi vitu vyote vinaambatana na huyu mtu mmoja.
Okay.
Ni parcel moja hii.
Sasa ndo utajuaje?
Ehe. Sasa utajua, ndio maana nasema unaweza ukajua kwa matendo yake. Unaweza ukajua hizo matendo nazungumzia tabia, vile anavyofikiri, anavyowaza, anavyofanya, mitazamo yake, mionekano yake, yani nini analenga, vitu gani na nini. Unajua unaweza ukakaa na mtu labda akawa na facial expression yake katika hali fulani ya huzuni. Ukimtazama tu unaweza kujua huyu mtu ana matatizo.
Tatizo hapo.
Umenielewa? Hiyo ni sensa ya psychology kwamba anavyoonekana ana matatizo, au anaongea sana, unajua amekuwa frustrated, au huyu mtu kila wakati amekuwa mkali. Umenielewa? Kwa hiyo unajaribu kuchimbua, inawezekana ana mambo mengi, ana trauma au ana machungu mbalimbali ya mkwaza. Kwa hiyo katika kuchimba sasa mind yake, tabia yake, ndio unaweza ukajua sasa ana vitu gani, ana package gani inayemsibu ili mfikie hali ya kutatua sasa shida aliyokuwa nayo. Sasa hii nazungumzia ni vitu vyote.
Sawa sawa.
Ndio maana tunazungumzia sasa kwenye kumtambua mtoto anavyoenenda. Na niseme tu zamani, funzo dogo tu ili la kawaida.
Yeah. Si meza ya funzo?
Meza ya funzo. Ni meza ya funzo. Wazee wale wa zamani, nikupe sample sasa, useme huyu mama aliapply vipi saikolojia. Sawa?
Sawa sawa.
Amechukua kitumbua, amempa mtoto wake. Lakini baadaye amemwomba mimi, mtoto akasema taki. Mama anapata picha gani kwenye mind ya mtoto?
Aha, huyu mtoto.
Kwamba mtoto atakuwa mchoyo, hapendi kushare na wenzake. Sawa?
Okay.
Na wakati mwingine anaweza akamuomba au akachukua kwa nguvu au akakata, akalia kabisa. Mama anapata nini kwenye mind ya mtoto? Anapata nini kwenye tabia ya mtoto?
Sawa sawa.
Analeni ile psychology ya mtoto wake kwamba huyu akiendelea hivi atakuwa mchoyo, atakuwa hawezi kushare na wenzake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anamrekebisha, anakata, anampa na mwenzie, au anakata anakula. Lakini katika makuzi yale ya kumlea mtoto baadaye naona kwamba na yeye akipata anawapa marafiki zake, kata kata kata. Japokuwa tutakuja kuzungumzia mbele vitu kama hivi pia ni lazima viwe na control.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumtrain mtoto kwa vitu vidogo vidogo.
Ni sahihi.
Labda kwa kumtuma, kaeke kikombe pale kwenye sinki, unamwangalia kwanza. Ataenda au ataenda? Unambipu kwanza. Si ndivyo? Kuna umuhimu wake.
Yaani maana yake kwanza, yani kwa ujumla wake kwamba mtoto anakuja duniani kujifunza. Sisi sote tumekuja hivyo. Kwa sababu tunapozaliwa tunakuwa na empty head. Yaani unakuwa huna maarifa, huna kitu chochote. Ndio maana akizaliwa anaanza mama mama au mama mama, wewe unamrekebisha, sema mama, sema kaka, sema dada, sema kijiko, sema nini. Yale maarifa ndo ana grasp, yale ndo anayashika sasa. Sawa? Kwa hiyo mtoto anapandikiziwa vitu vizuri ili aweze kukaa. Na tulisema kabisa kwamba inafanyika hivi ili aweze kutoshea kwenye jamii.
Sawa sawa.
Yeah. Ili utoshe kwenye jamii lazima uwe na vitu fulani vinavyoendana kwenye jamii.
Ila.
Kwa hiyo mapema kabisa ni lazima mtu uweze kujua mtoto wako namna gani utamlea, namna gani atakuwa, namna gani unataka mtoto wako awe, ili uweze kumstudy, ili uweze kushare vitu alivyo navyo.
Kuna tatizo inaitwa mute disorder. Mtoto yupo kwenye familia lakini haongei, sio muongeaji, huwezi kujua kama amekasirika, kama yupo kwenye furaha, labda umemletea kitu, huwezi jua kapokeaje, hajapenda ama amependa. Watoto kama tutajuaje saikolojia zao?
Na kama nilivyosema, tukizungumzia saikolojia tumesema tuna touch, tunahusisha mind, yani vile ufahamu katika kufikiri, tabia. Ni lazima utajua kwamba kuna mapungufu fulani kwa sababu si una study vile wanavyofanya wengine na yeye. Sasa hapo wewe unatakiwa mchangamshe mtoto wako. Mbona unaongea hivi? Ongea hivi, fanya hivi. Mbona sema asante, fanya hivi na nini nani. Unamfanya awe active. Na tulisema lengo la kumpatia maarifa haya ili aweze kutoshea na kufiti kwenye nini? Kwenye hiyo jamii. Na ndio maana wewe mtoto ndio unabaini mapungufu yake.
Sasa kwa mtoto huyu sasa.
Sasa unaona kama mtoto huyu si kama mtoto kama watoto wengine walivyo, ana mapungufu. Inawezekana mapungufu hayo masuala ya kiafya, hiyo ni mambo ya taaluma nyingine. Lakini yapo yale ambayo ya wewe kumwezesha mwanao, kumwelekeza, kumfundisha usifanye hivi, kwa sababu tumeona Kwenye familia wengine wanazaliwa wako lazy. Lakini leo hii tunaona ni sharp, wengine tunaona maskari. Anasema huyu alipokuwa mdogo alikuwa lazy sana huyu. Kila kitu hawezi. Kwa hiyo behavior is learned. Tabia mtu huweza kujifunza.
Sawa.
Ni lazima mtu anaweza akajifunza kwamba anaweza akapasivu vitu akajifunza hiki akajifunza na akakopa akaweza kufanya vizuri.
Sawa sawa. Kipindi ni Meza ya Funzo. Kwa kukumbusha tu, hii ni program ambayo inapatikana online, it's a online program. Unaweza kutupata Facebook @MezaYaFunzo, kwa unaweza kusubscribe pale, lakini Facebook, YouTube pia subscribe YouTube Meza ya Funzo, Facebook like na follow Meza ya Funzo, Instagram na Twitter tupo pia, it's a online program. Nikukumbusha @MezaYaFunzo, utapata kujua vitu vingi mbalimbali na utaona mambo mengi. Comment zako ni muhimu sana, tunatarajia kusoma na kupata comment zako pia, na tutafanyia kazi hapa hapa. Bado nipo na Daktari Ezekiel A. Kyogo, yeye ndo mkufunzi wetu hapa. Nilimuuliza swala la mute disorder, amelitolea ufafanuzi, lakini Dokta, unawaongeleaje walimu hasa wa boarding ambao labda wanakuwa na walimu wa kiume wapo karibu sana na wanafunzi wa kike, lakini kwa lengo tu, kwa sababu zao tu kwamba wanawasaidia kwenye mafunzo? Kwa sababu kuna kesi nyingi mimi nimeshuhudia, patron yeye ni patron, lakini upo karibu sana na wanafunzi wa kike, na matokeo yake kuna matukio mbalimbali yametokea, lakini usikute mzazi ndo anakuwa anamwamini kweli kweli.
Haya mambo yote haya, hata hii diversion ya tabia ya huyu mwanafunzi ambaye amekuwa sasa tunamuongelea, lakini tutarudi kule chini kuangalia, tukutoe kule chini kukuelekeza namna gani unavyoweza kujenga sasa mtoto mwenye tabia njema, kwamba hilo linatokea pia kuna, kwa sababu kama nilivyosema uniqueness, yani upekee wa kila mtu. Kila mtu kuna namna anavyopenda, kuna namna anapenda hiki na hivi. Lakini wapo watu wengine kama nilivyosema kwamba wakati mwingine ni kwamba unaweza kukuta mtu anapenda kuwa company na wanawake au kuwa company na wanaume. Sawa. Hii wakati mwingine imeaffect labda kutoka chini kabisa kwenye malezi kule.
Okay.
Nilishawahi kupata cases mbalimbali, yani kujaribu kuzitatua. Kwa mfano kwenye familia kabisa chini unaona kwamba mtoto labda anaishi na watoto wa kiume wote, mtoto wa kike. Yeye anaona toka amezaliwa anaona watoto wa kiume tu. Umeelewa? Huyo wa kike obviously anakuja kuwa company na wanaume kwa sababu anawaona, na ndio maana wengine inaathiri hata mavazi. Unakuta mtu anapenda kuvaa pensi tu kwa sababu aliona wakaka wanavaa tu pensi, masuruali na nini, na yeye anadhani hayo ndio maisha. Kwa hiyo kuna haja unapokuwa umepata watoto wa pande mbili, wa kike na wa kiume, ni lazima uhakikishe unatengeneza familia namna hii kwa ajili ya kushare hizo behaviors, kwamba za kike ijulikane kwamba hizi za kike, za kiume za kike, na wa kiume wa kike ajue sehemu yake ni ipi. Ndio maana we usicheze hiyo michezo ya kike ya kupika pika. Tunasema kuna michezo ile Unanisikia ninachokiongelea kwamba ndio maana hii experience tunaipata kutoka chini.
Sawa.
Na wakati mwingine unaona hata wazazi wanakemea baadhi ya matendo ambayo anafanya na watoto wa kike, wa kiume wasiyafanye. Umeelewa? Sasa ndo tunasema hii inategemeana sasa namna gani ya malezi alivyokuwa. Najibu kwenye hoja yako hiyo ya kwamba kuna baadhi ya walimu wanapenda kuwa na kupenda na wengine ni na watoto wa kike.
Kuwa close sana na watoto wa kike.
Wengine tu ni hali ya uharibifu, labda wanaingia kwa interest zao. Lakini wengine ni mazingira tu ya kuwasaidia. Sasa hili halina majibu ya moja kwa moja kwa sababu sio kila anayekuwa karibu na mtoto wa kike ana nia mbaya.
Sawa sawa. Ana nia mbaya.
Kwa hiyo lazima tuseme tu ni kwamba ni utofauti wa watu na mahusiano yanaweza kupelekea mazingira ya namna hiyo.
Sawa sawa. Lengo hasa la kuuliza hilo swali kwa sababu ya na kurudisha tena nyuma kwa sababu ya zile sababu za kiupekee. Sasa kuna haja ya mzazi kuchunguza upekee wa mtoto wake na kuchagua shule gani ampeleke.
Ya ninachozungumzia upekee huu sasa, huu upekee unakuwa katika mambo mengi, maana hauko katika swala shule. Shule ni sehemu ndogo sana.
Sawa.
Na tukizungumzia malezi au behavior kwa ujumla, haihusishi masuala sana academic.
Sawa.
Kwa sababu bado unaweza kuwa umesoma sana lakini bado huna tabia ambayo inafiti kwenye jamii.
Lakini daktari, daktari, shuleni kuna vitu vingi.
Umenielewa? Naam, naam.
Shuleni hatuendi kupata tu elimu. Sawa. Tunakutana na watu tofauti.
Sasa ndo nikurudishe kwenye upekee unaozungumzia wewe, labda uzungumzie talent au karama ambazo mtu yuko nazo. Labda kwamba anaelewa masuala labda ya science, anaweza nini, kwa sababu nimpeleke kwenye shule labda ya science, Au anajua mambo ya mahesabu, nimpeleke kwenye shule ya mahesabu. Au huyu inaonekana labda anajua masuala ya language, mambo ya French na nini, nimpeleke kwenye wapi. Unaweza ukabaini kutoka kule mwanzo chini ukampeleka huko. Lakini upekee ninaouongelea mimi ni ule upekee ambao binadamu alionao kwa sababu hafanani na mtu mwingine kitabia, kifikra, kuwaza, testi, vile thinking alionayo ni tofauti na mtu mwingine, ndio tunavyozungumzia. Sasa hii inakuwa iko kwenye mjengo wa tabia. Ndio maana tunataka kuichip ini na kuingia sasa kuangalia swala zima la malezi, ni wapi tunateleza, ni wapi hatuweki sawa sawa, mambo yanafika mahali yanaharibika.
Sawa sawa. Kipindi kijacho tutaongelea kanuni, mifumo mzima wa malezi sahihi ni upi, lakini nadhani sio mbaya kama hata nikikuuliza swali ambayo pia litatoka kwenye mambo ya malezi pia. Ukali una faida gani?
Ukali. Ukali, tukizungumzia ukali, ukali ni karipio, unaelewa? Una faida ya kumfanya mtu kuhofu, lakini kuhofu katika lipi au kuogopa. Sawa? Unapomkemea mtu katika jambo ambalo analifanya si zuri, hasa kwa mtoto, hilo ni katazo. Anajua kabisa kwamba jambo hili si sahihi na jambo hili si zuri. Sawa? Lakini wakati mwingine ukali huo huo kama utatumika vibaya, unamtia hofu mtu mwingine hata wa kujifunza au kupokea kitu chochote kile ambacho mzazi au mlezi anakitoa kwa mtoto wake. Kwa sababu kifika wewe wewe wewe, afanye kizuri ni kumkaripia tu, ni kumkaripia. Hapo humjengi, unambomoa.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe na kiasi, ni wapi unafanya karipio, ni wapi unazungumza katika hali ya utaratibu ili kumjenga na kumsaidia mtu. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta kwenye familia tuna misi hayo, hatufanyi hayo au tunakuwa wakali tu. Wakati mwingine hatusikilizi. Sasa tunadhani tunarekebisha, lakini kumbe tunazidi kubomoa. Na mtoto akishakuwa na hofu hakusikilizi tena, na hata unachomrekebisha maana hawezi kurekebika. Kwa hiyo tunaona kwamba ukali una faida na ukali una hasara pia. Kwa hiyo lazima ubalance. Unaweka ukali kwenye nini? Unafanya karipio la nini? Sawa? Na unakuwa uko polite, unatumia lugha nzuri kwa lipi ili kumrejesha, ili kumweka sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia utaangalia pia kwa sababu kuna watoto wengine wanakuwa wako clue, unamfanya clue kwa ukali. Akishazoea sauti ya mama ya baba ni wewe wewe wewe, na yeye hivyo hata kusema wewe hawezi kujali tena. Kwa hiyo ni lazima kuangalia ni wakati gani na namna gani unaweza kuitumia.
Na inaweza pia ikamwathiri pia katika interaction ya watu wengine, si ndivyo? Inawaathiri kivipi sasa?
Yeah. Mtu ambaye amelelewa katika hali ya karipio, ndio maana tumeweza kuona hata wale wengine ambao wameishi katika makaripio wakishakuwa na familia zao kutoka kule chini na waathiri pia hata wanapokuwa juu wanakuwa wakali. Na ndio maana siku moja niliwahi kupokea kesi moja, alikuwa analalamikiwa mama mmoja kwamba yeye ni muda wote yuko hashi yuko hashi, lakini tulivyochipu ini sana kuangalia huyu mama alitoka kuwa msichana wa kazi. Kwa hiyo alikutana na mama ambaye kila wakati ni ukali ni ukali. Unajua ukitoka kule chini ukiadapt hiyo hali unafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo maelekezo yako wewe yote yanakuwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo unaweza kukuta vitu ambavyo vimefanya mtu kule chini kabisa vinamuathiri mpaka baadaye anapokuwa mkubwa. Umeelewa?
Sawa sawa, kweli.
Kwa hiyo ndio maana tunataka kusema katika maelekezo, katika ufundishaji, katika urekebishaji wa tabia ni lazima pia kuwe na lugha nzuri, kuwe na polite language wakati fulani, lakini kwenye makatazo kuwe na ukali, kwa maana mtu ajue kabisa kwamba hiki hakitakiwi kwenye familia, lakini hata kwenye jamii pia ukikifanya kibaya, jamii inaweza ikakaripia, ujue kwamba hiki kwenye jamii hakitakiwi.
Tunashukuru sana Seascape Hotel ambao wanapatikana Jangwani area. Bado nipo na daktari. Daktari, umenikumbusha vitu vingi hasa kwenye hili swala la ukali, unajua. Mimi nikusimulie kidogo kisa changu. Mimi kuna muda nilikuwa nakaa na babangu mdogo. Mama na baba mdogo. Alikuwa mkali sana. Yaani kiasi kwamba nikisikia tu gari lake linaingia, sipo sebleni.
Unakimbia ndani.
Yaani sipo kabisa na sitoki mpaka amekula, akamaliza, akaangalia taarifa habari, amemaliza, ameenda chumbani kwake, mimi ndo natoka. Kwa sasa wakati nakuuliza hapa, maelezo yako yamenirudisha. Yamenirudisha nyuma. Ndo naona kabisa okay, ndo maana hata watoto wake walikuwa nunda. Wale watoto wake yani unaweza kugombeza, kugombeza.
Kwa hiyo alikuwa na kizazi cha aina fulani ambacho hakisikii.
Sasa, tumeshamzoea.
Huyo tishamzoea huyo.
Tumeshamzoea. Kitu kidogo tu, anaongea ongea, tumeshamzoea.
Kwa hiyo sasa hapo hata funzo haliingii tena.
Aliingii.
Kwa hiyo watoto kama hawa ndo wale ambako tutakuja baadaye, unaona malalamiko yamekuwa mengi. Mbona watoto wa siku hizi hawasikii? Hawaambiliki. Yaani kuna kanuni fulani tunakuwa tumezipoteza. Lakini tutakwenda kudigest hii, tutakwenda kuona ni namna gani sasa tunaweza tukajenga toka chini kabisa.
Okay. Lakini pia tukiangalia wazee wa zamani walikuwa na ukali na walikuwa hata hawana hata ile bondi ambayo baadaye tutakuja kuiongelea kuhusu bondi. Walikuwa hawatengenezi hata ile bondi ya baina ya mtoto na mzazi kwa sababu ya ukali wao. Lakini pia ukiangalia ule ukali pia uliwasaidia tofauti na sasa hivi. Kwa nini?
Hapana. Si kama kweli wale wazezi wa zamani walikuwa hawana ule ukaribu au kutengeneza bondi. Hapana, walitengeneza bondi na walikuwa wakali. Na wakati mwingine sasa mimi nikupe experience kwangu. Mimi nilikuwa nikiharibu nikikosea, mzee wangu ananitandika sana. Lakini baadaye jioni wananiita, hebu muite fulani aje, muite. Unajua kwa nini nilikuchapa? Anaelezea.
Anakuelezea.
Nilikuchapa kwa sababu hivi na hivi, sio vizuri. Unaona wale watoto wa fulani, wale wameharibika kabisa, wale wanavuta bangi, watoto hawana msaada nini kwa sababu. Kwa hiyo sipendi we mwanangu uwe hivi.
Okay.
Na kuna wakati fulani niliweza, mzee aliwahi kunihadisia, maana tulikuwa tunakaa familia kubwa sana, tulikuwa watoto wa binamu, washangazi, na hiyo tutakuja kuizungumzia siku nyingine.
Extended family wanaita. Lazima,
Lazima tuje tuzungumzie extended family. Sasa kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba akanipa hadithi ya Dondola. Akaniambia, unamkumbuka Dondola ambaye yule nyigu? Nyigu sio nyuki, ana kiuno chembamba mwembamba, lakini anang'ata kweli kweli. Akasema sasa huyo Dondola alikuwa mtaalamu, mwalimu wa kutengeneza masega na kutengeneza asali yenyewe.
Okay.
Watoto wa nyuki walikuwa wanaenda kupata maarifa, yani kusoma kwake mambo ya calculation za hesabu, kutengeneza masega liweje, uchanganyaji wa zile chemical mpaka asali ipatikane. Walikuwa wanaenda kujifunza kwa Dondola. Lakini anasema huyu Dondola kilichokuwa kinatokea, watoto wake aliwalea katika lele mama lele mama, watoto kipenzi. Lakini watoto wa nyuki walipokuwa wanaenda kupata maarifa kwake, anawatandika sana. Wale watoto wakazingatia, umenielewa? Wakazingatia maarifa yale. Mwisho wa siku Dondola akafa kwenye stage ya kumalizia kutengeneza, kuchanganya asali na nini. Sawa? Watoto wa nyuki wakaweza kuprosper, wakaendelea kutengeneza masega na kuchanganya asali na kila kitu.
Wakaendelea.
Ndio maana leo unaona anatengeneza masega anayapanga na asali. Lakini Dondola sasa ameishia kutengeneza kijumba kidogo anakitundika pale. Sasa mifano hiyo alikuwa ananipa mzee, akaniambia sipendi nikulee wewe mwanangu katika mazingira kama haya. Mwisho wa siku ukawa kama Dondola. Mimi nikifa ukaishi maisha ya shida, kwa sababu najua kwenye jamii lazima mshee, yani ili ufiti kwenye jamii lazima uwe na tabia njema, lazima uwe hivyo. Kwa hiyo nakufundisha uwe mchapakazi, uheshimu wakubwa, utende vema, usiibe cha mtu, usifanye hiki. Na ndio maana unaona hata hivyo wengi ambao wenye tabia njema, hata mimi niseme nimefanya hivyo katika tabia njema ni kwa sababu ya training ya namna hiyo.
Okay.
Na ndio maana wengine sasa huwa nilipata challenge moja kuambia kwamba mtu anapoingia kwenye tabia njema mbaya, umaskini ni sehemu ndogo sana, kwa sababu watu tumekula ugali, tumekula mlenda, tumerudi, tunarudi shule, tunasonga, tunakaa, lakini hatujawahi kuiba cha mtu, hata hatujawahi kupola wala kukaba. Kwa hiyo huwezi kusema eti maisha magumu ndio naenda kukaba, hapana. Kubwa ni malezi, ni training.
Ni malezi.
Mafunzo.
Tunakosea wapi? Wazazi wanakosea wapi?
Wazazi hawana muda wa sasa hasa wa kukaa na watoto wao. Sasa ndio tutarudi kule tukueleze muda hawana, lakini pia hata kuitengeneza ile bondi na watoto wao hawafanyi. Ngoja nikurejeshe kitu. Unajua viko vitu ambavyo unaweza kaona kama vidogo vidogo. Kwa mfano turudi kwamba mtoto anapozaliwa kwenye jamii, anazaliwa mtoto mdogo, mama kumbeba ile mtoto wake tu pale, anatengeneza affection, anatengeneza love, anatengeneza trust.
Kwa kumbeba tu.
Kumbeba, kuwa naye, kwa sababu mtoto unajua anamsense mama kwa five senses, anatumia zile milango ile mitano ya fahamu, ananusa, anasikia, anafanya nini, unakuwa naye hapa, sawa? Kuwa naye, kwa nini anajua huyu ni mama yangu, anatengeneza uaminifu kwake na kila kitu. Na wakati mwingine hata wakati wa kujisaidia, mama wa wale wa zamani anatenga miguu yake, anamweka mtoto wake, mtoto anacheza huku anamwangalia mama machoni, anacheza, anaongea. Mtoto ana memory mama kwamba huyu ni mama, umenielewa? Lakini kuna utofauti sasa hivi hatufanyi, umenielewa?
Hatuna muda.
Hata kulala Mama alikuwa anamchukua mtoto wake analala, lakini tuzungumzie mama tu, hata mzazi wa kiume na alikuwa saa nyingine yuko karibu na mtoto, kama anambeba anampokea mama, mama anatwanga, labda anapika, amembeba, wakati mwingine kwenye kulala. Ile ilikuwa inatengeneza bond, ilikuwa inatengeneza love, affection. Vitu hivyo sasa hivi havifanyiki. Sasa hivi unakuta mtu hambebi mtoto wake hapo, anatafuta kitololi anamwendesha, umeelewa? Lakini sio hivyo tu, kuna vile vinaitwa poti, sio vipoti vya kujisaidia, anamweka pembeni kabisa. Lakini wanatengeneza kiboksi, wanasema kitanda cha mtoto, mtoto hawawi naye, umeelewa? Lakini sio hivyo tu, yani kuna vitu vingi vya tofauti. Wengine hata kumnyonyesha mtoto hamnyonyeshi wakati wote. Sasa mtoto kama huyo anapoteza ile bond, family bond, ile love affection kwenye family, ile trust.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku akikua anakuwa tu, yani ile feeling kwamba hawa ni wazazi niwasikilize, hawezi kuwasikiliza. Na wakati mwingine unaona hapo tunapoteza. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo. Nilipokea kesi moja ambaye huyu kijana alilelewa na single mother.
Okay.
Alikuwa na baba lakini na mama, ila baba na mama walikuwa wakai pamoja. Kwa hiyo akalelewa na mama tu. Baba hakuplay role yake kabisa ya kumlea mtoto toka chini. Unaona? Mwisho wa siku mama akafariki, kwa hiyo baba tu alilazimika sasa na yeye kwa sababu ni mtoto wangu na yuko kwa majina yangu akawa anakuja. Lakini yule mtoto alikuwa yani haoni kama ana mzazi, anamuona mzazi kama mtu mwingine. Akasema, unajua dokta, niko hapa kwa jambo hili hapa. Tena alikuja polisi yule. Lakini huwezi kuamini kwamba baba yangu mzazi mimi ndio nakutana naye hapa kituoni.
Ha, kwa hiyo
Anafuatilia mambo yangu akiwa huko mbali. Wewe sijui huyo tabia gani nini na nini. Lakini hajawahi kukaa na mimi, hajawahi kunielekeza, hajawahi kunitunza, hajawahi kufanya nini. Sasa uone kwamba nalalamika kwamba huyu mtoto hamsikii, hamtii. Haelewi kwamba ile bond na ile friendship ameikata wapi.
Kwa hiyo baba alikuwa anapokea malalamiko kutoka kwa mama huko alipo, alafu yeye anamsema kwa mawasiliano tu.
Wala hayuko karibu, yani hakuwa karibu kabisa.
Okay.
Sasa mazingira kama haya na umbali wa namna hii, obvious ni lazima ile trust, ule usikivu na nini hauwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwenye malezi lazima tuanze huko chini kabisa kwenye malezi, mama baba wa play role yao, kwa sababu wao ni role model. Wao ndo wanao design kwamba ni mtoto aina gani wanataka awe, unielewa, in future.
Sawa sawa.
Na yule mtoto mnamdesign nyinyi wenyewe kuona tunataka awe mtoto wa tabia hii, awe hivi, awe hivi. Mkisha kuwa na model yenu ya mtoto mnayemtaka, ndio itayofanyia sasa mumfanyie control vitu gani hamtaki awe navyo. Kwa sababu all in all tutakuja kuzungumzia kutoka kwenye level ile ya udogo kabisa, anapokuja kuanza kuacquire socialization kwenye ngazi ya familia, kwamba baba mama anakuwa anajifunza mambo ya ndani ya familia.
Okay.
Hapo wazazi wana nafasi kubwa ya kumfundisha, kumwelimisha, kumpa makatazo kama yale makaripio ni ili awe structure. Na yale ndio yanakuwa msingi wa maisha yake sasa.
Sawa sawa.
Kwa sababu baadaye kadri anapokuwa anakuja kuwa baadaye na mfumo wa hapa yuko kwenye family, ni closed system family hii, anakuwa yuko amefungiwa mahali fulani. Lakini kadri anapokuwa na ufahamu na kukua, ataenda kwenye open system. Open system kwa maana ataanza kuinteract na watu wengine.
Na watu wengine katika jamii.
Na hawa watu tulishazungumzia uniqueness, upekee, na wao wana tabia tofauti za kwao na tamaduni za kwao.
Upekee. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtoto anaweza kaanza kuadapt vitu ambavyo sio vya kwenye familia.
Sawa sawa.
Na tumesema wazazi nyinyi ni role model, mnataka huyo mtoto awe vile mnavyotaka awe. Kwa hiyo ili aweze kuexist na mawimbi ya interaction na vitu vingine, ni lazima mumjenge msingi mzuri. Hili nimeliona wakati mwingine na wenzangu wengine wenye umri wetu watalishuhudia. Wakati fulani mtoto ametoka, sawa, ameenda kwa jirani, wanamwambia wewe njoo ule wewe, mtoto mdogo kama vile anakwambia aka mama amenikataza, kwa sababu nyumbani kwao wamemjengea msingi wa kutokula kwa watu.
Sawa sawa.
Hawapendi tabia za kwenda mtoto anakula kula ovyo ovyo huku na kule na kule. Kwa hiyo wamemuelimisha, ndio maana huyu mtoto amejenga msingi. Kwa hiyo ninachoamini mimi kwamba katika makuzi yake baada ya kutengeneza bondi, huyu mtoto ana acquire socialization, yani kwa baba, mama, kaka, ajifunze mambo ili aanze kutoshea kwenye jamii, kwa sababu kwenye jamii kuna mambo tofauti tofauti. Ukimkosa kumtengeneza hapo, baadaye anasema huyu mtoto wa nani huyu?
Mbona eleweki?
Mbona haeleweki, mbona hafahamiki nini? Kwa sababu hujamjenga kutaka aishi kama vile jamii inavyotakiwa kuishi.
Sawa sawa. Tumebakiwa na dakika chache tu tumalize kipindi chetu. Sasa jamii itegemee nini kutoka kwenye hii meza yetu ya funzo?
Ni sahihi.
Ya, jamii itegemee kupata maarifa mengi kwenye meza. Itegemee maarifa mengi kwamba tunahimizia kwamba kwenye malezi hasa kwenye ngazi ya familia, mtoto alikotokea, alikozaliwa, kutengeneza bondi kama tulivyoongea, ndio kunaweza kukatengeneza. So, hivi unavyomuona mtu mzima alivyo, ina reflect namna gani alilelewa. Na ndio maana anapokuwa waovyo mtu mzima, watu wanasema, "Huyu mtu mzima ovyo nini? Huyu amelelewa lelewa vipi huyu?" Na watu wanaanza ku reflect namna gani kwenye familia yake. Ah, huyu baba yake alikuwa na muda. Lakini niseme tu kwamba jamii lazima tuwe na muda wa kuwatengeneza watoto wetu. Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana, unaweza kukuta baba anatoka asubuhi anarudi jioni saa 4 usiku, mama na hivyo hivyo, mtoto hana mtu wa kumuongoza. Watoto wamekuwa wakirudi wanamuuliza tu, dada, wamekula hao, wamelala?
Na wakirudi wapo vizuri, wana mambo yao kichwani.
Umenielewa?
Yeah.
Inakwenda namna mtoto hana anachopokea, hana anachorekebishwa. Na bahati mbaya sana unaweza kukuta huyu dada aliyochukuliwa kutoka mahali pengine naye hana maarifa kwa ajili ya malezi. Umenielewa? Matokeo yake hivyo hivyo inakwenda, na baadaye wanaanza kuulizana kwamba hii tabia ni ya nani? Asa, ah, hii ya babu yenu huko kwenu. Asa, ah, sisi kwetu hatuko hivi. Kwa hiyo mtoto anakuwa na tabia tofauti kabisa kabisa. Na vile mtoto anakuwa hatoshei kwenye jamii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo lazima tuwe na muda, tutenge muda wa kuwa na watoto wetu, kuangalia, kuwakosoa. Na mahali pengine unaweza kukuta mtoto ametoka ameenda kwa jirani, amerudi, anarudi na tusi. Unaambia, "We, umepata wapi hilo neno hilo?" Umeelewa? Hapo sasa unatakiwa uanze kufuata follow up kwamba attachment yake ni ya watu gani, anakutana na watoto wa aina gani, anakutana na familia za aina gani. Kwa hiyo unamkemea na unajaribu kumcontrol sasa ili aweze kuwa na watu wenye maadili mema ili kujenga familia ambayo unamkinga pia na mambo kama hayo.
Sawa sawa. Na unamkinga pia na mambo mengine. Ilikuwa ni dakika 30 za meza ya funzo. Naamini umejifunza vitu vingi sana kama mzazi, leo umepata madini mapya kama vijana wa sasa hivi wanavyosema. Nikukumbushe tu hii ni online program, kwa unaweza ukatufollow YouTube @MezaYaFunzo, Facebook, Instagram na Twitter @MezaYaFunzo. Leo hasa ilikuwa ni kwa nini Meza ya Funzo, kwa nini hiki kipindi ni kina umuhimu gani na kwa nini lazima mzazi ukifuatilie hiki kipindi. Waswahili wanasema mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine murwa kabisa. Mimi naitwa Lucy John Bosco. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Daktari Ezekiel A. Kyogo. Mpaka siku nyingine kwenye Meza ya Funzo utajifunza vitu vingi sana. Asante.